Gladys, you are a disgrace to women and mothers of this country and the entire world. You are a disgrace. Take that to the bank. Because siwezi, yani siwezi understand vile mama mwenye amezaa watoto, amebeba mtoto miezi 9 kwa hiyo tumbo yake, amezaa na amesikia uchungu wa kuzaa, na anaenda kununulia watu panga, Waende wauane. Panga. Panga yenye inatumiwa kwa kutoa ndoma na ngwashe kutoka huko chini na kutoa waru. Panga. Unatumia panga kuua watu.
So it's very unfortunate. For a very long time watu wamekuwa kejeli wakisema unarusha mawe kweli wewe ni Mjaluo, unarusha mawe kama Wajaluo, kazi ya Jaluo ni kurusha mawe. Ne, ne. But now it's unfortunate that leaders wao ndo wanafanya watu wao waonekane wako na hiyo ujinga. Yet ni some leaders tu wako huko. Barabara ndio watu walikuwa wanasema wanalalamika hawajajenga barabara, hawajafanya kila hizo vitu zingine, lakini kuambia watu wao hapa lighting iko fine. Kuambia hao watu wao waende wapigane huko kama goons, ati kwa sababu chama A inakuja sijui washikilie. Kwani mtapigana mpaka kampeni ishe? Watu wanalipa goons na wao wenye pia ni magoons wanakubali kutumika kama goons. Nyinyi goons mtapigana mpaka kampeni ishe na ndio kuanza inaanza. Kama sisi watu wa one term tukae tufanye campaign masaa zetu nini nini ikue ikue. Kama kuna watu wa two term wanataka kufanya kampeni yao wafanye. Kila mtu apeane tu nafasi. Kama wewe mtu wa two term uko na watu watano kwa campaign, usikasirikie, usitukasirikie, kubali matokeo. Campaign na watu wako watano, tulia na hao yaishe. Sisi na sisi watu wetu na umati yetu pia, tukishamalizana na umati yetu ya one term, tumalizane twende nyumbani. But all this nonsense ya goons na watu kuuana sijui nini, kwani mnataka kuuana mpaka gosh? Ndio campaign imeanza, ndio itaendelea mpaka next year. Hivyo ndio venye Kenya itakuwa. It's so wrong by the way. Na kama ni leader mwenye ana instigate hiyo kitu na analipa watu kukua goons, huyo leader anafaa ashikwe, sijui hata afanyiwe nini. Yaani kama sheria ingekuwa ina work vizuri, hao ma leaders wa kulipa goons.
Nataka kuongea kuhusu Homa Bay na zile ufala zilikuwa zinaendelea jana. Yaani wacheni niwaambie. First of all, wacha ni address Gladys Wanga. Gladys, you are a disgrace to women and mothers of this country and the entire world. You are a disgrace. Take that to the bank. Because siwezi, yani siwezi understand vile mama mwenye amezaa watoto, amebeba mtoto miezi 9 kwa hiyo tumbo yake, amezaa na amesikia uchungu wa kuzaa, na anaenda kununulia watu panga, Waende wauane. Panga. Panga yenye inatumiwa kwa kutoa ndoma na ngwashe kutoka huko chini na kutoa waru. Panga. Unatumia panga kuua watu. Gladys Wanga, unatumia watu. Gladys, wacha nikwambie. Watu wa Homa Bay, kaeni tu rada, follow hii account. Naenda kupull audit report ya Homa Bay County kutoka ile wakati huyo mama alikuwa governor. Nitakuja kuanikia na kuambia zile pesa zote ameiba zote, na kuja kuanikia hapa hapa kwa hii mtandao. Gladys Wanga, unataka attention, tutakupea. Tutakupea hiyo attention unatafuta. Nitakuanika bila pegs. Na nitatumia audit reports na hizo vitu zote zenye umekalia kwa serikali hii na ile hizo zingine. Nitaandika, nitachukua audit report na nitazitangaza hapa, watu wa Homa Bay wajue ile upuzi uko nayo. Number 2, Peter Kaluma. Peter Kaluma, ungebaki tu Russia. Ungebaki tu Russia juu hiyo akili yako. Oh my God. Oh my God. Watu wa Homa Bay, mnakubali aje kutumika? Kutumika, kukatakata, yani Raila Odinga would never. Raila Odinga would never. Kasongo, 2022 alishinda akisema Raila Odinga ndio the Lord of Violence. Wacheni niwaambie, the Lord of Violence is William Kipchirchir Ruto. That man is just, hey, Gladys Wanga, a whole mother, a whole woman. You are a disgrace. God should never even have given you the opportunity to be a mother. You are a disgrace. Na nasema hivi kwa sababu mimi naongea kama mzazi. Hakuna venye mimi naweza takia mtoto wa mwingine mabaya juu niko na wangu. How do you use people's children? Na sasa nyinyi pia mwenye mnapewa hata 500, 1000, mwende mkatane katane na panga, akili zenyu ziko sawa? Yaani unaangalia mtu hivi na unambebea panga juu ya rally ya Linda Mwananchi. Okay, sasa wacha nikuulize Gladys Wanga, kama ground ni yako, violence ni ya nini? No, Gladys, kama ground ni yako, violence ni ya nini? Ni nini una force issues? Kama Linda Mwananchi si threat kwako, si ungeacha tu akina Babu Owino na Sifuna waende piga rally yao? Si ungeacha wapige rally yao wasonge, juu ground ni yako na ground ishakutambua. Gladys Wanga, what are you trying to prove to William Ruto? Na wewe pia, wewe Kasongo pia wewe, yani pia wewe hata akili hauna, because yani unaona tu watu ni kuforce issues, hakuna mtu anakutaka, unadanganya tu hapa, but wewe endelea tu kudanganywa. Yani wewe hata si umetudanganya pia wewe, danganywa, danganywa na ujipate sugui, danganywa kabisa na watu wanakudanganya danganya hapa, sijui ma broad based makachieth yak mnawa yani. Na watu wa Homa Bay na watu wa Kisumu na watu wa hiyo pati ya Nyanza, tafadhalini, niliwaambia syllabus ni ya Ol Kalou. Walete pesa, walete pesa, mukule na kura mnapea Sifuna. Na I'll say this, I stand with Sifuna because that is the only man who has stood on business on calling out this government. He's the only one who has stood on business from day one. Akisema goko ni gute, ni kutupa tu mbao na hii serikali ya Kasongo. Na wacheni niwaambie kitu Sifuna anashindanga akisema, munaweza je, dictators also build stadiums, dictators build roads. But ebu nikuulize, dikteta kuja akujengea barabara na uwe mtoto wako, hiyo barabara inaweza compensate maisha ya mtoto wako? Inaweza compensate maisha ya mtoto wako surely? No, let's be honest. Let's have an honest conversation. Ninyi watu wa Homa Bay, wacheni niwaulize. Mi by the way, mi Gladys Wanga, wacha nikwambie, ni mimi na wewe hivi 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 hivi. I will expose the rot in Homa Bay County and I will use public documents and I will shame you and I will drag you. You won't even believe it. Gladys, you are going to be my business. Ngojeni. Stay tuned, watu wa Homa Bay. Stay tuned and the rest of Kenyans. Mkae chini, nitawaelezea word for word verbatim vile huyu mama anapora Homa Bay County. Na tena on top of kupora Homa Bay County, anaiba relief food. Anawaibia chakula ya bure watu wa Homa Bay, mnaibiwa. Haya, but anaibia chakula alafu anawabaia panga, mwende mkatane. Muone tu vile Gladys, Gladys, you are a disgrace. Gladys, you are a disgrace. You are a disgrace to women. You are a disgrace. Kabisa, yak. I'm going to come here na nita expose Gladys word for word kutoka 2022. Zile pesa zote umeiba Homa Bay County. Stay tuned. Stay tuned. Na bado ni one term na sisi ni Sifuna, and we need leaders that obey the rule of law and allow for Kenyans to move, to have their own freedom of choice. If I want to go to a Sisi na Sifuna rally, why the hell should I feel threatened? Why should my life be threatened? Ah, bana Gladys Wanga, go to hell, man. Kuna point ingine nilisahau kuongeza kwa hii video. Mliona harusi ya Charlene Ruto Kilgoris? Mliona ile security ilikuwa huko? Mliona zile machopa zilikuwa huko? Did you see? Mliona mtu yote random wa local wa Kilgoris wakiinvite huko ende kule kule huko na waanze kupiga kuuana na mapanga huko? Mliona? Mbona Ruto unaona vile anatreat watoto wake na nyinyi mnakubaliwa kutumika kwenda kukatana katana na panga?
Muliona harusi ya Charlene Ruto Kilgoris? Muliona? Muliona zile mamilioni ziliangusha kwa harusi? Because I can tell you for a fact that wedding must have costed over 10 million. Na nyinyi mko tu hapo mkibaiwa panga za sijui panga ni how much, but mnanunuliwa panga mwende mkatane. Mnaamshwa asubuhi mwende mbarricade barabara, na kuna kiongozi anakuja hapo kujaribu kuwakomboa to give you and your future generations a better chance at life. Kaeni tu chini na hizo mapanga zenyu mkitu hizo na Kaluma na ushenzi mwingine anaitwa Gladys Wanga, mwende mkatane katane. Uliona Gladys Wanga akienda hiyo harusi, si ndio? Nyinyi mlikuwa wapi? Nyinyi mlikuwa wapi? Mlikuwa mnaambiwa mwende mnunue panga, mnapewa bajeti ya panga, wengine wako na bajeti ya 10 million ya harusi. Guys, nani one term na RutoMustGo, must go.
Hao nyinyi tunawajua. Nyinyi ni mafailure non performers kwa ground, huwa mperform. Mmekuwa mkitegemea koti ya Raila Amolo Odinga kukuwa mahali muko, ndo maana mnatumiwa kama tissue paper. Bila Sifuna hapo sio ODM. Sifuna ndio ODM. Edwin Sifuna ndio ODM. Sifuna ndo anaongea kwa niaba ya chama, hao wengine ni propaganda. Sisi tuko nyuma ya Edwin Sifuna. Mahali Sifuna yuko ndio chama iko imara. Edwin Sifuna.
Saa hii mimi mwenyewe nimejaribu kutetea Kalonzo, nimemtetea siku mingi apewe ticket, lakini naona Kalonzo tu pia amefika mahali amekwama. Mzee hajitumi. Juu saa hii Sifuna amekuja juzi. Sifuna ameshikanisha Western Kenya, ameingia Luo Nyanza. Na Sifuna from the Western Bloc, Luo Nyanza, Western, Kisii na Kalenjin. Najua Sifuna atashinda William Ruto mapema. Hiyo atapata kura mingi kutoka hiyo pande. Then sisi watu wa Eastern Bloc, Mount Kenya, Ukambani, Nairobi, Masai na Coast. Sisi tulishasema one term mapema. So saa hii ule mtu tukitaka kupiga William Ruto 90% ya kura, tuwekelee Sifuna kichwa. Tuwekelee Sifuna kichwa 90% ya kura inaenda. William Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Sifuna akipata kura 650 out of 700 kwa police station, William Ruto ako na 22 votes. Itakuwa mbaya. So dawa tuko nayo. Na Sifuna uendelee hivyo hivyo. Shikanisha pande ile. Usikuje hii pande ya Meru na nini sana. Hata ukuje unakuja siku moja, siku 6 kwa wiki, uko hiyo pande ingine. Kanyaga Kasongo kwa kabisa. Hiyo ndio itakupatia bargaining power. Juu politics ni regional.
Times are challenging. We move a little speed and forget. As you're suffering now, please take a photo of yourself today in your suffering and put it up, pin it up in 2027 when you're making decisions. Don't wait for now and start 2028 and say, Baba, speak, when you had the opportunity to speak at the ballot.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje?
One term.
My good love make you turn on.